Kuna watu walijitolea sana kutafuta justice ya huyu mtoto Ojwang aliyokufa, na wakatafuta justice. Wana Kenya walitafuta sana justice, na baada ya kutafuta justice na wakajitolea pia kuchanga pesa, na baada ya kuchanga pesa unakuta kwamba sasa pia wanasiasa waliweza kuingilia ndani, na walipoingilia ndani waliweza kuleta ile inaitwa blood money. Kuomboleza mtoto irudi kusifu wale ambao wamefanya nini, wameua mtoto wake. Eric Omondi pia ako na msimamo wake. Eric Omondi hajawahi support mtu binafsi, na jambo la afu, kuna jambo ambalo linaloendelea sana la kiukabila mahali unakuta kabila fulani, oh, sisi tuko kwa serikali, kwa hivyo watu wote kabila yetu waingie wapi? So kuna watu wachache ambao wanatumika pia kuharibia Eric jina, lakini najua Mungu atamtetea. Asante sana. Yes, je, kama natazama mara ya kwanza, naitwa Apostle Israel Yohana. Mimi ndio askofu wa makanisa naitwa Soul Winning and Healing Ministry International. Yes, siku ya leo nataka kuongelea kitu ambacho inaitwa blood money. Nataka watu wanielewe what is blood money. Blood money ni pesa ambayo imelaaniwa. Na watu wanasemanga blood money imetoka wapi? Blood money inatokanaga labda mtu amekufa, eh? Alafu baada ya kwamba mtu amekufa, alafu labda mtu anajaribu kukupatia pesa unyamaze kwa sababu ya mtu aliyekufa. So hiyo inaitwa blood money. Na unakuta sana watu wote ambao wamekula blood money, ambao wamepatiwa blood money, maisha yao huwa inabadilika kabisa. Unakuta mtu kama hata alikuwa mtu wa kiroho, unakuta kwamba huyu mwelekeo wake umebadilika. La sasa labda mimi nitaanzia tu kwa labda kwa nini? Nitaanzia tu labda kwa watumishi ambao walikuwa wanawasikia kitambo wakiongea sana. Watumishi ambao walikuwa very powerful. Lakini once tu walipokubali kwenda kupewa blood money na wanasiasa ama wanawakaribisha wanasiasa kwenye madhabahu, wanawapatia blood money, wale wachungaji waliisha kabisa, anointing iliisha kwao kabisa. Siku hizi hata huwasikii mahali popote. Unasikia sasa hata uovu ukiendelea Kenya, hao wachungaji wamenyamaza kabisa, hao maaskofu wamenyamaza kabisa, kwa sababu walipokea kile kinaitwa blood money. Blood money inakumaliza kabisa, mpaka inakumaliza mpaka kiroho kabisa, unaisha. So unakuta nao hapa tunapozungumzia blood money, juzi kuna jambo ambalo lilifanyika kwamba huyu mzee anaitwa Baba Ojwang, Baba ALBERT OJWANG.
ALBERT OJWANG.
Baba ALBERT OJWANG tunajua kwamba mtoto wake kwamba aliuawa, na mnajua vizuri waliomuua ni wakina nani. Sina haja ya kurudi ya kuendelea. Waliomuua mnajua ni wakina nani. Na alipouawa unaona kwamba kuna watu walijitolea sana kutafuta justice ya huyu mtoto Ojwang aliyokufa, na wakatafuta justice. Wana Kenya walitafuta sana justice, na baada ya kutafuta justice na wakajitolea pia kuchanga pesa, na baada ya kuchanga pesa unakuta kwamba sasa pia wanasiasa waliweza kuingilia ndani, na walipoingilia ndani waliweza kuleta ile inaitwa blood money, na walipoleta blood money wakampatia Baba Ojwang, na hapo ndio unakuta Baba Ojwang hata mwenyewe alisahau mambo ya kuomboleza, na aliposahau mambo ya kuomboleza akaenda upande mwingine wa serikali. Yeye akiomboleza alikuwa kinyume na serikali, lakini wakati ambapo sasa ameletewa blood money akageuka akakuwa upande wa serikali. Sasa saizi analalamika, anasema ya kwamba pesa zimeibiwa. Kuna kitu nataka niwaambie hivi na mtafunguka macho. Mimi sitaji ni nani, lakini mimi najua kwamba kuna wanasiasa wanapokuja kanisani ama wanapokuja kuwatembelea, hata kama ni kwa makanisa, wanakuja kuchangisha pesa. Anachangisha milioni 20. Anapochangisha milioni 20, ukweli ni ya kwamba sio pesa hizo zote ataacha, ataacha milioni 2. Lakini hizi zingine 18 millions huwa wanachukua tena, wanaenda nazo na wanaenda pia kwenye kanisa lingine, inasemekana oh, mwanasiasa fulani alikuja akachanga milioni 20 hapa, fulani akakuja akachanga milioni 200 hapa. Yote inakuwa ni uongo. Uongo, totally uongo. Kwa sababu wanapokuja kuchanga milioni 200 unakutaka wamekuambia milioni 200, lakini wanakuambia we yako ni 20 na unyamaze. Hiyo ingine ni yetu na wanarudi nayo. So kuna ile nini ya kujiondolea lawama.
Kuna ile tu pesa ya kujiondolea lawama ama ya kuonekana wewe ni mzuri. Eh? So wakati alitoa blood money ilikuwa ni ya kumnyamazisha, Kwamba ajitoe upande ule mwingine wa kupigana na serikali, kusema ni serikali imefanya nini, ajitoe upande ule mwingine. Na alipopewa hiyo pesa mara moja alijitoa na akaweza kurudi upande wa nini, wa serikali, na akaanza kusupport serikali. So alipoanza kusupport serikali, once, jambo la kwanza Wakenya hawakufurahi, Wakenya hawakufurahi. Na mimi najua kwamba wakati tu pesa zile ziletoa ilikuwa tu ni ya kujifanya, yani walilete pale tu kujiondoa kwenye lawama, lakini ninachojua kwamba hata kama waliweka pale hizo pesa wanaweza weka na wadudu watoe. Kwani serikali ni nani? Wanasiasa ni wakina nani? Watakuwekea pesa kisha warudi watoe, utawapeleka wapi? Unapoangalia kila kitu saa hizi iko na share ya watu wa wanasiasa. Ukikuta hata ukikuta Safaricom mwenyewe serikali imeingia wapi? Ndani. Kwa hivyo hata Safaricom saa hizi shareholders wengi wangu wapi? Kwenye siasa, serikali na ni wanasiasa. Na ndio unakuta saa hizi hata Safaricom ukifanya makosa hao ndio wanapeananga namba yako kufanya nini? Kashikwe. Eh? Saa hizi hata kama ni tracking, watu ambao wana track, wanasaidia kutrack ni Safaricom. So kama pesa yote imepitia kwa Safaricom na ikaenda kwa account, na bado hiyo Safaricom bado ni shareholders ya serikali ama ya wanasiasa. Eh? Mbona the same same Safaricom isichukue pesa zao na nini hizo pesa na irudishe? Hiyo transaction kama ni Safaricom wawasaidia, then the same same Safaricom wanachukua zile pesa tena warudishe wapi? Kwenye zimetoka. Kwa hivyo saa hizi ninachosema hivi, unapozungumzia kwamba jihadhari sana na kitu kinaitwa blood money. Blood money inaweza maisha yako yawe horrible. Blood money inaweza kufanya wewe regret katika maisha yako. Na watu wote ambao wameguza blood money katika maisha yao, unakuta maisha haiendi vizuri. Labda kuna pesa uliguza kupitia kuua mtu, eh? Ama ilifanya kitu ambacho si kizuri ya kunyanyasa mtu. All of that is blood money. Labda kuna mtu aliuzwa nini, aliuawa na zile shamba likauzwa, ukachukua zile pesa, that is blood money. So hiyo pesa unapochukua lazima ikuhangaishe, haitakupatia amani, haitakupatia furaha. So hiyo pesa ndio unakuta kwamba sasa inahangaisha hiyo mzee. Mimi nasema, unazungumza kama ukweli, kama mtumishi wa Mungu kwamba that is all about blood money. Kama mzee hangepokea blood money, nafikiria kwamba hiyo shida haingekuweko, lakini alichukua blood money na akaamua kwenda upande huo mwingine, na wakaamua kumnyamazisha, na that is the only thing walitaka kumnyamazisha through that blood money. Na kwa sababu aliyekubali kunyamaza juu ya blood money, basi unakuta mzee sasa analia, saizi analia, lakini ukweli ni kwamba sasa machozi yanayolia mwenyewe ndiye amesababisha, mwenyewe ndiye amesababisha, kwa sababu sasa instead ya kuomboleza mtoto wake, aliyageuka na akarudi upande huu mwingine sasa kwa wale ambao ni maadui. Hawezi kuwa kwamba wewe unapigana na maadui na wale the same same maadui wakuje wakunyamazishe. Ukija kunyamazisha unarudi unasema ah, maadui ni wazuri, maadui ni wazuri, unaanza kuimba wimbo wa maadui ni wazuri. So hilo nafikiri kwamba Baba Ojwang hafai kulaumu mtu yoyote, anajua mahali alikosea. Kwa hivyo yeye mwenyewe ajiulize, anajua mahali alikosea ni wapi. Kwa hivyo nafikiri hapo hafai kulalamika.
Na bila shaka leo tumemwona akiwa kotini akieleza malalamishi yake na vile pesa zilivyopotea. Labda unaweza mwambia lipi wewe kama mchungaji? Maanake Wakenya wanamwingilia sana, wengine wanasema sisi sio wajinga, tulitoa pesa lakini hatukuona kama ulitutambua ukatambua serikali.
Sasa kuna kitu kimoja mimi najua kwamba koti ambayo tuko naye sasa ni koti ya fisi. Eh? Hakuna vile kondoo ataenda kutafuta justice kwa koti ya fisi. Utapata justice gani? Eh? Kondoo ukienda kwa koti la fisi hakuna justice. Kwa sababu hao tu ambao aliwaita marafiki na akakosa kutambua wenye baba wanaomboleza na yeye, basi hao tu ndio wamemletea shida. Na hata akisema kote kotini, kotini atakuta na nani? Sasa atasema the same same people ambao walikuja ni kama wanamuomboleza na wakawa na hali kwamba hao walikuwa Na hali kwamba mwanzoni alikuwa kinyume na hao. So wakati wa ambapo walikuja sasa wakamnasa na akakuja akakuwa upande wao. So sasa atakienda kotini ni kazi bure. Sidhani kama atapata justice. Sidhani kama kuna mtu yote atamsaidia. Hata walioleta pesa walijua kwamba hizi tunaleta kumnyamazisha, turudi tuzirudishe. Yeah. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Na mimi nazungumza tu kama apostle, kama mtumishi wa Mungu, na mimi nazungumza na mamlaka ya mbinguni, na si wala mimi siogopi mtu. Mimi naogopa Mungu peke yake. Na mimi nazungumza ya kwamba watu wafanye haki. Uishi katika haki yako, kula jasho yako kwa haki. Stop taking blood money. Hata wachungaji wa wenzangu ambao wamechukua blood money saa hizi hawaongei. Hawaongei kabisa. Hata maovu yatendeke, wamenyamaza. Wamenyamaza. Wao walikuwa wanasikia kitambo wachungaji, mabishopu walikuwa wanakaa chini na wana shauri serikali, wanasema hapa rais, tungeomba kuenda hivi, mambo hayaendi hivi, lakini wengi walinyamazishwa. Na wamenyamazishwa na nini? Blood money. Blood money. Unapokula blood money, basi wewe nao unakuwa msaliti. Inamaanisha kwamba wewe umesaliti mpaka haki yako, umesaliti mpaka mbingu, Umesaliti mpaka Mungu aliyekuita kwa sababu ya pesa zilizolaaniwa. Kwa hivyo sasa tatizo kubwa liko kwa Baba Albert. Kwa hivyo hapa hana mtu wa kujilaumu, ajilaumu yeye mwenyewe. Unajua watu wanasema, oh pastor, mbona unamuingilia, mbona unamuingilia? Mimi niko hapa kutenda haki na niko hapa kuzungumza haki. Mimi nazungumza kumpendeza Mungu, si kumpendeza mwanadamu. Wakati tu mmoja ambao alisahau wale ambao wanaomboleza na yeye, akaamua kwenda kwa upande wa maadui. Hapo hapo ndio haki yake ilianza kupotea. Hapo hapo ndio haki yake ilianza kupotea. Na mimi najua kwamba unapochukua pesa za damu uchanganye na pesa zako, pia zinameza na pesa zako. Zinaisha. Na labda kama zile ile pesa ya blood money alienda akaweka kwa account, walienda wakamwambia labda kwenye account hii, na wakajua details, the same same people waliompatia pesa ndio walirudisha pesa zao. So unasikia kwamba labda kwamba baraka za Mungu ni za kudumu, lakini za shetani, shetani hana baraka permanent. Miujiza, shetani hana miujiza permanent. Muujiza wa shetani ni temporary. Baraka za shetani ni temporary. Shetani akikupatia kitu atakupea, atachukua mwenyewe. Kile amekupatia atachukua. Kwa hivyo kama alipatiwa pesa za blood, zimerudia wenyewe wenye walipeana. Yes.
Na wengine pia tumesikia wakimshutumu Eric Omondi kwenye mitandao ya kijamii, wanamuingiza kwenye swala hili. Sijui maoni yako ni yapi?
Okay, mimi kuna jambo ambalo nitazungumzia kuhusu Eric Omondi. Eric Omondi kila wakati hajakuwa upande wa serikali, amekuwa kinyume na serikali, na kwa sababu amekuwa kinyume na serikali, jambo lolote, mambo kama haya yote, kuna watu, baadhi ya watu wachache ambao wameamua kulipwa waweze kuzungumza kinyume na Eric Omondi, waweze kumharibia jina. Lakini nasema kwamba kile Mungu ameanzisha ndani yako mwanadamu hawezi kukiondoa. Eric tumeona akisaidia watu wengi sana, hata wale watu ambao kusaidia, na kuna wakati mmoja tumesikia kwamba ametoa pesa kwenye akaunti ya mtu. So shutumu kama hizi tu ni za wale maadui wake, wale ambao wako kinyume na Eric Omondi. Kama unajua kuna baadhi ya watu wachache ambao wamejitolea pia kulipwa na nini na serikali ama wanasiasa umharibie jina. Na obvious sasa, unajua unajaribu sasa kufanya Gen Z ifanye nini, ififie, kwa sababu jambo la kwanza, wakati zile pesa zilipatiwa huyu mzee, na unakuta kwamba sasa alikuwa ametia Gen Z nguvu sana. Alikuwa amefanya Gen Z wameinuka sana, na wakajua sasa wakati tu watamshika hivi wamuondoe kwa Gen Z arudi kwa upande wa serikali, watakuwa wamenyamazisha Gen Z. Hivyo ndivyo ilivyofanyika. Na hivyo walipofaulu kufanya hivyo, naye akadhani kwamba wamemsaidia, ila kwamba walikuwa tena wakuja wamemwacha jangwani, jinsi ambavyo wamemwacha jangwani kwa sasa. So ninapozungumzia habari ya mtu kama Eric Omondi, Eric Omondi pia ako na msimamo wake. Eric Omondi hajawahi support mtu binafsi, na jambo la afu, kuna jambo ambalo linaloendelea sana la kiukabila mahali unakuta kabila fulani Oh, sisi tuko kwa serikali. Kwa hivyo watu wote kabila yetu waingie wapi? Kwa serikali. Kwa hivyo kama ni kabila yetu na umekataa kuingia kwa serikali, tuta make sure tumefanya nini? Tumedeal na wewe. So kuna watu wachache ambao wanatumika pia kuharibia Eric jina, lakini najua Mungu atamtetea. Mungu atamtetea.
Alright, kwa sekunde 30 tu, wasia wako kwa babake Albert Ojwang ni upi tunapomaliza?
Wasia wa baba Ojwang ndio kwamba nitamwambia kitu kimoja, alianza na roho akamalizia kwa mwili. Yes. Alianza na roho akamalizia kwa mwili. Alianza vizuri kwa kutafuta haki yake, lakini alipopatiwa kaugali kidogo na nyama akaanza kusifu maadui zake. So wasia wangu kwake ni ya kwamba yeye mahali ambapo anajua mahali alipoharibia arudi katika njia kuu, maana amepoteza mwelekeo. Arudi mahali alipoanzia, kwa sababu nia kubwa ilikuwa ni kuomboleza mtoto wake. Na mtoto apate na yeye apate justice. Lakini badala ya kuomboleza wale ambao wamemuua, badala ya kuomboleza mtoto, alirudi sasa kusifu wale ambao wameua mtoto. So hapo ndipo alipoteza mwelekeo. Badala ya kuomboleza mtoto, alirudi kusifu wale ambao wamefanya nini? Wameua mtoto wake. So hapo ndipo alipoteza mwelekeo. So kama unanisikiza Baba Albert, jua ulipoteza mwelekeo. Ulianza na roho ukamaliza kwa mwili. Huwezi anza na kuomboleza mtoto na tena urudi umalizie kwa kusifu waliomuua mtoto. Hapo hata mbele ya mbingu umekosa. Umepoteza mwelekeo. Yes.
Wow. Bila shaka huo ni ujumbe wake Apostle Israel. Apostle, mtu akitaka kupata na kupata wapi?
Yes, mimi ninapatikana, niko na ofisi yangu, labda unataka kuniona toka mambo ya kiroho, si kwa siasa. Kwa sababu mimi sifanyangi siasa. Ukitaka kuniona katika mambo ya kiroho na unataka tuonane moja kwa moja, nina ofisi yangu. Nina ofisi yangu ambayo iko Kangundo Road, na ukinipigia simu nitakupatia direction jinsi ya kufika kwenye ofisi yangu, uje tuonane ana kwa ana bila haraka. Labda una mambo yako ambayo hutaki ijulikane mbele ya watu, na inaruhusiwa pia uje tuonane na tuongee mambo yao. Kuna watu wako na mambo mengi sana ambayo yanawasumbua na shindwa sasa hii mambo labda ningeonana na askofu one by one, one on one, tuzungumze, angenisaidia. So niko na ofisi yangu ambao sasa kama ungetaka kuniona njoo kwenye ofisi yangu tutaonana, na ukitaka kunipata nipigie tu simu, nitakupatia direction uje kwenye ofisi yangu. Kuna mambo yanakusumbua ya kiroho, labda unapigana na maroho fulani na mapepo na ndoto chafu, labda kuna mambo tu ambayo hayaendi vizuri katika maisha yako, nipigie simu, nitakupa direction uje katika ofisi yangu na tutaonana. Na wale ambao wako mbali nje ya Kenya, mtanifikia tu kwa simu na maombi yanafika mahali popote. Nambari yangu ya simu ni 0722 744 672. 0722 744 672. Nambari nyingine ni 0721 777 388. 0721 777 388. Kwa hivyo ni 0721 777 388. Shalom na Mungu awabariki.
Asante sana mchungaji kwa muda wako na kwa mtazamaji wetu, bila shaka hakuna refu lisilokuwa na ncha. Mimi naitwa EddyMacks.